Nimesema ramani ya robo finali inakuwa nusu hivi.
Ah, inakuwa nusu.
Yaani nusu tunafeli, nusu tunaenda. Kwa mimi niombe, tuna mechi muhimu. Kama mimi ningekuwa na mamlaka pale, hichi kikao ningekiahirisha.
Ikidondosha alama 6 ugenini. Kwa namuona Simba ndo mtu pekee atakayeburuza mkia kwenye kundi lake.
Amependeza, amependeza kwani?
Umeelewa vizuri? No, tunaongea vitu vya kimsingi. Hapa tunatumia protocol.
Nikimaliza hapo lete mic hapa.
Eh, sawa.
Nisikize vizuri. Hapa vyeti ndio vinatumika.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Unajua hata cheti.
Ngoja basi. Ngoja we kijana. Hawana naanza kutoa vitambulisho.
Blaza, BMT kushauri thamani ya klabu irudiwe kwanza.
Eh. Eh.
Umeelewa? Thamani ya klabu irudiwe kwanza, walikuwa na maana kubwa.
Eh.
Mo alivyoingia nadhani 2017 18.
Eh.
Sawa? Nadhani ni miaka hiyo, si ndio? Ndio ilikuwa aliweka hiyo thamani ya bilioni 20.
20.
Tangu ameweka ile thamani, sasa hivi kuna almost miaka 8 imepita. Haiwezi thamani ku remain pale pale.
Ndio.
Unajua maana ya ku remain?
Vyeti hivyo sasa.
Ah, tujibu ku remain.
Wewe ongea. Wewe ongea, mimi nitakuja kumkosoa.
Ajibu cheti kiongea, ajui.
Wewe ongea.
Ajui, ajui.
Ajui, tumekubaliana ajui.
Vyeti simekwambia hana.
Ajui.
Thamani ya klabu haiwezi ku remain, yani kubaki pale pale.
Kubaki. Tuendelee.
Kwa hiyo kadri thamani ya klabu inavyozidi kupanda, miaka inavyozidi kupanda mbele, na thamani inaongezeka.
At the value of the club increase.
Ngoja kidogo.
Tulia, sijamaliza,
Ngoja mchome.
Bado tulia.
sijamaliza. Pia BMT nadhani sijajua ni mapendekezo, ushauri au maagizo. Sijajua katika hivyo vitu vitatu. Nimeona tena wamesema kwamba muwekezaji, yani mwenyekiti wa Simba awe mmoja.
Mmoja.
Akiwa mwenyekiti ni mmoja, tafsiri yake ni nini? Kitakachopatikana, kitakachojadiliwa, kitakachoamuliwa, kitaamuliwa na mtu
Mmoja.
Mmoja.
mmoja, kwamba mimi nachokiamua ni kwa niaba ya maslahi ya timu na sio kwa niaba ya maslahi ya mwekezaji au maslahi ya mtu binafsi. Hapa vita inapokuja wanagombana, ni vita za maslahi. Watu wanavutana, ni vita
Sikiliza shule.
Na maslahi.
za maslahi. Ili sasa BMT wameona, kwa nini haya mambo yanaendelea? Bora hawa watu, mimi sina haki ya kuingia kwenye huo mkutano.
Na hata usogei.
Nikafate nini? Mimi ni shabiki, wataenda wanachama.
Eh.
Waende wakachague kiongozi ambaye anaweza kuendana na mfumo wa sasa, kwamba kiongozi wa Simba Sports Club ndo awe kiongozi wa bodi.
Ngoja.
Mangungu ni kiongozi wa Simba Sports Club, mwenyekiti, lakini akiingia kwenye ile bodi anaingia kama mjumbe wa bodi.
Uje mchome vyeti.
Tulia, umezungumzia vyeti, tulia, watu wenye vyeti tuongee.
Yaani wewe ngoja kidogo. Kuna kitu nakueleweshe.
Tulia, tulia kwanza nimalize.
Ngoja kidogo. Samahani.
Mchome na kuomba.
Kuna kitu ngoja nimueleweshe.
Mwache, mwache.
Ngoja nimueleweshe. Ndio mimi nimetumia sana neno vyeti. Yaani elimu.
Ndio.
Kuna elimu vijana wameikosa.
Na hawajui kama
Nasikitikia sana.
Sawa.
Nasikitikia.
una diploma.
Ngoja nisikitike kidogo.
Eh, sikitika.
BMT kilichofanya kwenda kuwakumbusha Simba. Imeenda kufanya nini? Kuwakumbusha.